Kampuni ya uzalishaji wa mafuta ya mitambo na magari ya Goyang Biotech Company Limited iliyopo Chanika Mvuti, eneo la Kiboga jijini Dar es Salaam, inaendelea kuuza mafuta inayozalisha licha ya kuwa mafuta hayo hayajakidhi viwango vya ubora unaokubalika na Shirika la Viwango vya Ubora nchini TBS. Kwa mujibu wa dokumenti toka TBS, imethibitika kuwa mafuta yanayozalishwa na kampuni hiyo hayajakidhi viwango vinavyoruhusu mafuta hayo kuuzwa na kutumika katika mitambo na magari. Kwa mujibu wa dokumenti hiyo, mafuta hayo aina ya diesel yamekosa ubora katika eneo linalofahamika kama Flashpoint. Taarifa kutoka ndani ya TBS zinabainisha kuwa kampuni hiyo ilipeleka sampo ya mafuta yake ili kuhakikiwa kama yamekidhi vigezo mnamo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2021 na kubainika kuwa mafuta hayo yalikosa ubora katika eneo la Flashpoint, hivyo hayakutakiwa kuingizwa sokoni kabla ya kufanyiwa maboresho katika eneo hilo. Lakini cha kushangaza ni kwamba licha ya kampuni hiyo kufahamu kuwa bidhaa yake haijakidhi vigezo vya kuingizwa sokoni, iliendelea kuzalisha bidhaa hiyo na kuiuza kwa wateja mbalimbali bila kujali athari zinazoweza kupatikana katika vyombo vya watumiaji wa bidhaa hiyo. Tanzania Mpya Online TV lilifika ndani ya kiwanda hicho na kushuhudia shehena kubwa ya mafuta ikiwa imehifadhiwa na kumkuta sekretari wa mmiliki wa kiwanda hicho, ambapo baada ya kuhojiwa alikiri kuwepo kwa zaidi ya lita 62,000 za mafuta ambayo yalikuwa yakiendelea kuuzwa. Mmoja wa wasimamizi wa kiwanda hicho aliyetambulika kwa jina la Bwana Mr. Cheng alipohojiwa na Tanzania Mpya Online TV kuhusu kufanyika kwa biashara hiyo ambayo haijakidhi vigezo, alikiri kufanyika kwa biashara hiyo huku akijitetea kuwa yeye ni mwekezaji, hivyo haoni sababu ya jambo hilo kuripotiwa katika vyombo vya habari. Katika dokumenti hiyo ya uchunguzi kutoka TBS inayofahamika kitaalamu kama test report yenye nambari CL mkwaju 01256 mkwaju 2021 imeeleza kwamba mafuta hayo yamekidhi vigezo katika maeneo yafuatayo: specific gravity, kinematic viscosity, ash, sediments, pour point, carbon na total acid number. Hata hivyo, baadhi ya wateja waliofika katika kiwanda hicho na kununua mafuta kwa ajili ya magari yao waliohojiwa na Tanzania Mpya Online TV kama wanafahamu juu ya ukosefu wa viwango katika mafuta hayo, wamekiri kutofahamu chochote. Imeelezwa kuwa uuzaji wa mafuta ya mitambo na magari ambayo hayajakidhi viwango vya ubora ni jambo la hatari kwa vyombo vinavyotumia mafuta hayo, hasa katika eneo la injini.
Kwa mahitaji ya vioo bora aina zote, fika EA Glass Investment Company Limited waliopo Morogoro Road, Urafiki Building, mkabala na kituo cha mabasi yaendayo kwa kasi cha Urafiki. Wana vioo aina mbalimbali kama vile frosted glass, one way and tinted glass, bulletproof glass, soundproof glass, clear glass, Johara bronze glass, flower coated glass, one view glass. Wahi sasa ujichagulie aina na rangi ya kioo unachokipenda kwa ajili ya mahitaji yako. Bei ni poa, usichelewe. EA Glass Investment Company Limited ndiyo suluhisho la mahitaji yako ya vioo. Kwa mawasiliano piga simu namba 0656 00 6104 au 0767 639999. EA Investment Company Limited. We are living in the glass.